Karibu tena mfuatiliaji wa DMTV. Na mjengo wa msanii Guardian Angel ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa nchini Kenya wakiwa na bibia ambaye ni Esther Musila, sasa hivi ushafika tamati yake, na mjengo huo umeteki ama umechukua muda wa miezi 7 na sasa hivi ni kama ushakamilika, na kile kimebakia tu ni kupakwa rangi na pia kuwekwa furniture ya huko ndani. Na katika kuzuru ule mjengo wa Guardian Angel aliweza kufunguka ya kwamba ule mjengo mpaka sasa hivi umemtumia zaidi ya milioni 3, na bado anasema ya kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo havijaweza kuwekwa humo ndani, na hivyo vitu ni vitu ambavyo vinaonekana ya kwamba ni kama ndivyo vitakuwa vimechukua gharama yote kuhusiana na ule mjengo. Na sasa hivi Guardian Angel aliweza kuelezea kwamba ule mjengo anataka kutumia kama surprise kwa bibie ambaye ni Esther Musila na ambaye amekuwa msaidizi wake wa karibu sana. Anasema ya kwamba hiyo itakuwa ni kama surprise, manake amekuwa yani yeye ndiye amemsimamia kama manager wake na yeye ndiye pia amemsimamia kwa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya kwa music. Na hivyo basi aliweza kusema ya kwamba anataka kuweka kila kitu secret, na hivyo basi hatukuweza kujua kama ni kwa media ndipo hataki kuexpose ule mjengo ama ni kwa bibie ambaye ni Esther Musila. Na hivyo basi kama alivyosema Guardian Angel, aliweza kusema ya kwamba ule mjengo ndio sasa unataka ku create the strong bond ama the strongest bond kati yake na bibie. Unajua ya kwamba Guardian Angel tangu aanze kudate na huyu bibi yake ama huyu Esther Musila hawajaweza kufunga ndoa, ingawa wanaishi pamoja ama ni couples ama ni husband and wife, na bado hawajaweza kufunga ndoa. So kumaanisha ule mjengo ukikamilika hivi, hapo ndipo hawa watu sasa wanaweza tengeneza ama hapo ndipo wanaweza fanya harusi yao sasa, the public wedding ambayo inaonekana na kila mtu. Na hivyo basi tusubiri tujue kama Guardian Angel ni kipi ameweza kuficha kwenye ule mjengo.